Kwa jina naitwa Luka Mole na kijiji wa hapa Munge. Na jana majira ya saa 1 jioni mvua ilianza ambayo iliambatana na upepo kali, ulikuja ukapiga nyumba, ilipiga nyumba nyingi, lakini ilifika hapa kwangu na ikawa imesoa bati, na sisi tulikuwa watoto walikuwa ndani, lakini hakuna aliyezurika. Lakini vitu vingine viliharibika kama chakula cha watoto kilikuwepo, na kwa hiyo iliharibika. Kwa hiyo na sisi baada ya ule upepo.
Kwa jina naitwa Kilusungi Wapi. Kweli kweli mi naomba serikali yetu nisaidie kwa sababu kuna mvua kubwa ilikuja jioni majira ya saa 1:30 hivi. Kaja mvua ikiambatana na upepo mwingi ikavunja hii nyumba. Mimi bahati nzuri nilikuwa bado sijalala. Kavunja vunja nyumba, mimi nikatoka nje nikaenda kuomba hifadhi. Ndio nikaenda kuomba hifadhi, majirani walikuja wakanisaidia na vyakula vingi vimeharibika hapo ndani. Sasa hivi sina hela, sina hata chakula, kimeshaharibika kila kitu.
Mimi ni mchungaji Manuel Kamete wa Free Pentecost. Ni mchungaji wa kanisa hili. Jana tulikuwa tumeabudu vizuri, kawa tulipofika saa 12:30 ikaja upepo ya mvua. Kwenye saa moja na kasoro hapo ndio ikatokea majanga haya. Nilikuwa ofisini, sasa ikawa mabati imeondoka ofisini, lakini ofisi haijaanguka. Sasa ndio unapoona sasa mahali hapa, hapa ndio ilikuwa madhabahu, ndio yale kitambaa unayoona pale. Kwa hiyo ni jana ndio tumepata janga haya.
Kwa majina naitwa Ndekiro Samuel Laiza, ni mwenyekiti wa kijiji cha Munge. Kama unavyoona mheshimiwa, ni kwamba hili ni eneo ambalo ni nyumba ya mkazi wa kijiji cha Munge ambaye ilipata janga la jana majira ya saa 1 kasoro ya usiku kutokana na upepo ambao ulivuma mkali sana. Ni kwa muda mchache sana, lakini ulifanya uharibifu mkubwa sana ndani ya kitongoji hiki ambacho ni cha Elerai. Kama unavyoona nyumba hii ni ya vyumba vitatu na ilikuwa na wakazi wanaoishi baba na mama pamoja na watoto wa jumla wako watano. Kwa hiyo mheshimiwa, hali halisi unayoiona ndio hii, ila mimi ninaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wilaya, kuanzia wilaya waone haya ambayo yamefanyika, na tunaomba msaada, watu hao wapatiwe msaada kuanzia wa ujenzi na hadi kuna ambao vyakula vyao vilipata uharibifu.
Na kwa majina naitwa Mohamed Omari Kisima, ni mratibu wa Red Cross mkoa wa Kilimanjaro, na siku hii ya leo tarehe 7 tuko hapa kwenye kijiji cha kitongoji cha Elerai, kata ya Munge. Tumekuja kuwatembelea ndugu zetu ambao wanaishi kwenye maeneo haya kwa sababu kulikuwa na mvua iliyoambatana na upepo mkali jana kwenye majira saa 12 za jioni mpaka saa 1 usiku hadi saa 2. Maeneo haya ya kitongoji cha Elerai tukiendelea kufanya tathmini ya hali halisi ilivyo na kuweza kutambua nyumba ngapi ambazo zimeathirika na kaya ngapi ambazo zimeathirika, ili sisi kama Tanzania Red Cross tuweze kuona namna gani tunaweza tukawasaidia wenzetu hawa waliopata na majanga haya yaliyotokea katika siku ya jana kutokana na mvua iliyoambatana na upepo mkali. Ni kutoka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya hii ya Hai.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na Hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.